Fresh, niko na moja kati ya ndugu zetu ambao wanafanya kazi ya bodaboda na atatuambia hali ilikuwaje kwa kipindi cha nyuma na sasa. Mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Fresh. Eh bana, jina lako unaitwa nani? Mimi acha tu nikata kushikia.
Eh, kese kese. Mimi ni Ismail.
Nyinyi kama bodaboda kipindi cha nyuma, moja kati ya kazi ambayo ilikuwa inaonekana kama ya hatari kwa namna moja ama nyingine ni bodaboda, kwa sababu unajulikana kutoka lakini hujulikani kurudi. Hili unalizungumziaje?
Mtu akitoka zama zile ilikuwa hata moyo wako unakaza kwa sababu mshikaji wangu katoka, yani unatamani tumfuatilie nyuma nyuma. Hata mara ya kwanza ilikuwa tunapiga bodaboda usiku. Mtu unakuwa yani mnakuwa kwa wawili, tunabaki pale chichi pale, mnakuwa mko wawili. Wewe yani yule mtu anakaa nyuma abiria, wewe anaendesha mbele mwenzako, wewe uko nyuma. Alafu mwenzako anakaa mbele. Lakini mara ya kwanza ilikuwa mtu anakuja kama wawili hapa. Wewe unajua mimi nikikaa nyuma hapa akiwa anakuja abiria wawili, wanaendesha wanachukua wanakuja mshikaki. Alafu wewe unakuwa kama mwoga, tuendeshe sisi. Haya endesheni, lakini mimi nataka nyuma. Sasa na ufanyike ile issue nakujaje? Nakuja kwa sababu yule yuko nyuma. Yule dereva anaendesha hapa. Sasa wewe uko nyuma. Anatembea kama kufika mbele mbele pale kwenye anadondosha kama kiatu hivi. Kile kiatu chake anakidondosha pap. Wewe uko tu uko nyuma. Sasa mwanangu kafuate kile kiatu kimedondoka. Kimedondoka kile kiatu mkakifuate. Sasa na kiatu wewe tutakuwa uko nyuma sasa unashuka. Sasa unashuka tu uko nyuma. Jamaa anashacho anakuachia raba wewe, wachomoka na raba yako, wewe achomoka na chombo. Anachomoka na yeye, achomoka na saba. Kilo safi. Lakini saba nusu inakuwa tatu nusu hiyo mzee baba, sio umeibiwa. Kwa sasa hivi kilo safi, tunashukuru Mungu. Mwenzako akiondoka ajua hata kama leo hujamuona, wewe mshtue mwana, mbona leo simuoni? Mwanangu atakuwa yuko, oh, vipi uko wapi? Mwanangu leo uhakika nimepata kidole unataka vidole mambo watoto, sio wajua kibongo hapa. Atakuwa yuko ndani kalala. Mwanangu jamaa yuko nyumbani hapo kalala. Kwa kilo safi. Sasa tunashukuru Mungu, sio kama mara kwanza.
Watoto wa kike pia walikuwa wanatumika kwa namna moja ama nyingine kuja kuwalaghai, alafu baadaye wanawapeleka sehemu ambayo mnaibiwa.
Zama hizo ilikuwa mpaka sasa hivi ipo, lakini sasa hivi imetulia kidogo. Hata zama hizo ilikuwa ni shida kwa sababu mara kwanza ilikuwa watoto wa kike. Wewe mwenyewe kwanza bodaboda, sisi bodaboda tulikuwa kama nani, tabia mbovu sana. Yaani ukiona hata mtoto mzuri unaona au atamfanya nini, unamdharau kitu kama hicho. Unaona huyu ni mtoto anaweza kanifanya lolote mimi. Lakini sasa inatokea kumbe yule unaona ana kubwa zake na watu nani wanaume kule wengi. Uwezo kumchukua hapo kaenda zako kama mafreti hapo Usagara hapo kwenye mawanja uwanja hapo. Ukifika kuna mwanangu mimi kaibua chombo pale pale yani. Na yule akachukua na mtoto wa kike hapa, kumbe kufika kule atoa chenchi asubuhi mtu yuko hapo ndani anakuja. Yani kama anajikua kama chokora choko changu doa sio anajiuza. Ngoja mshikaji wangu aje hapo atoke hapo ndani. Sasa yeye kumbe hatoki sasa huyo mtu mwenyewe unafikiria. Demo pale anakuja anakukaba. Wewe demo ule mbaba anakukaba. Sasa demo nini unamdharau kitu kama hicho. Anakuja sasa Masai baba anakuja kwa kupiga bapa hapo akimbia mwenyewe. Sasa inakuwa ni changamoto za maisha, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu yani kilo safi.
Eh bana, mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Labda jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheikh.
Moja kati ya changamoto ambazo bodaboda walikuwa wanazipata zamani ni wizi wa hapa na pale. Hili unalizungumziaje?
Hilo swala lipo sasa hivi lakini sio sana. Sasa hivi kidogo ujue sasa hivi amani ipo.
Zamani ilikuwaje?
Zamani ilikuwa baba hata mchana saa 6 hii mzee ukipelekwa maeneo ya panori panori huko, ukirudi hapa mshukuru Mungu. Yaani ukirudi salama mshukuru Mungu. Usiporudi na chombo lakini makovukovu ukosi.
Na nyinyi kama bodaboda mlikuwa mnakabiliana nao vipi kuhakikisha kwamba mnaepuka wale watu?
Wale watu bwana wanaepukika lakini sio kivile, kwa sababu hii ni kazi kama kazi, na uwezo ukamjua mtu amekuja amejipangaje. Kwa mtu aweza akaja kama abiria ukamwambia freshi, oe panoli shilingi ngapi? 3,000. Mimi bwana na 2,000, ukaona nimepata abiria kweli, abiria huyu mzuri. Sasa kwenda kule ile 2,000 ndo nakutamanisha sasa. Ukifika kule washangaa warudi huku. Una chombo.
Fresh mwanangu. Eh bwana, wewe nimekusikia kitu kimoja umesema sasa hivi vyombo haviibiwi ila hali ngumu.
Mimi naitwa Ali. Sasa hivi kidogo amani ipo, lakini hali imezidi kubadilika. Hali imezidi kuwa ngumu. Ni tofauti na mwanzo. Mwanzo ilikuwa sawa, vyombo vilikuwa vinaibiwa, lakini hali ilikuwa ni nzuri. Ni tofauti na sasa hivi.
Kwa hiyo unashauri kwamba vyombo viendelee kuibiwa hali iwe nzuri?
Sisemi kama vyombo viendelee kuibiwa.
Ndio uliko huko.
Hali naombea tu hivi hivi, yani kuwe na amani. Lakini hali kidogo nayo iwe Iwe nzuri kidogo.
Na mambo vipi?
Safi mzee, niambie.
Safi safi. Kwa jina kwanza unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Mohamed Zuberi.
Mohamed, moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa zamani ni kuhusiana na ndugu zetu bodaboda kuibiwa vyombo vyao ambavyo wanategemea kuingizia kipato kwa namna moja ama nyingine. Hili unaizungumziaje?
Labda cha kutaka kuzungumza kwamba kweli haya matatizo yapo. Maana vibaka ni wengi, wezi ni wengi, majambazi ni wengi. Kwa hiyo zenu wanaweza wakaja kama hivi Tangamano hapa. Hapa tuko Tangamano na hatukuajiliwa, tumejiajiri wenyewe tu kwa ajili ya maisha jinsi yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo mtu anakuja bwana boda, unashtuka unakwenda. Umeona, unajua labda ni abiria tu wa kawaida, lakini mwisho wa siku wanakuchukua, wanakupeleka sehemu wanaohusika wenyewe wanaojua, mwisho wa siku wanakukaba, wanachukua usafiri. Sasa hivi vijana wengi, asilimia nyingi, kazi yetu ni bodaboda. Kama mimi na bodaboda baiskeli, huyu blaza na bodaboda pikipiki. Umeona bwana, yani
Kwa wale ambao wanashindwa kujiajiri hata kwa bodaboda ndio wanatumia njia hiyo kuwaibia nyinyi.
Ndio hicho wanachokitumia kutuibia sisi, kwamba wanaona tu kwamba rahisi kwamba bwana ngoja nimchukue Mohamed yule, basi mwisho wa siku tena mtu anakuita kabisa, bwana Mudi vipi? Bwana nipeleke sehemu fulani.
Sasa wewe akikuita unajua ananijua huyo.
Mimi si abiria, mimi si bodaboda. Unajua sisi bodaboda unajulikana na watu wengi. Kwa sababu wewe leo ukinichukua, mimi kesho siwezi tena kukufahamu. Lakini bwana wewe unanifahamu vizuri. Bwana mimi sikufahamu. Hebu nikumbusha. Wewe si nilikuchukua juzi. Mambo vipi lakini? Umeona, anachukulia hiyo mambo vipi si nani, kumbe mwisho wa siku ushajenga unakwenda kuniua. Umeona? Sasa hivyo ndivyo wanavyotuumiza zaidi yani kwa sisi, kwa sababu hizi kazi tunajitolea wenyewe, tunafanya tupate riziki. Kwa hiyo wanataka yani hela ya hapa kwa hapa, ndicho wanachotuumiza.
Bwana mambo vipi?
Bwana fresh.
Umeniambia una la kuongezea. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Saleh Ali.
Saleh, una lipi la kuongezea?
Mimi la kuongezea, mimi ninachosema kwamba pikipiki zimepungua kuibiwa kwa sababu hali ni ngumu. Mtu anafikiria huyo anaiba pikipiki, ataenda ataiba pikipiki, ataenda atamuuzia nani? Sasa hivi watu hawana hela. Kiukweli watu hakuna hela, ndio maana pia pikipiki zimepungua kuibiwa. Kwamba utaiba pikipiki utaenda kumuuzia nani? Watu sasa hivi hawana hela, hali imekuwa ni ngumu. Ndio chanzo pia pikipiki haziibiwi, zimepungua sana.
Kwa hiyo kumbe maisha ama watu kukosa fedha ndio inasababisha pia pikipiki kutokuibiwa, kwa sababu ukiiba soko hamna.
Ndi kweli, mimi ndio ninavyoona hivyo, soko hakuna, watu hawana hela.
Nyinyi kama bodaboda mnajenga muundo gani wa kuhakikisha kwamba mwenzenu akitoka mnahakikisha kwamba anarudi ama anakuwa salama?
Sasa hivi inabidi tuweke kwamba tupeane namba za simu. Kama mwenzetu akitoka kama hivyo, itabidi aseme bwana naenda sehemu fulani. Ikibidi kama kuna mtu mmoja amfuatilie nyuma nyuma, aangalie kwamba anaenda sehemu gani na hiyo sehemu anaenda ina usalama. Kana haina usalama, basi yule anayemfuatilia atapigia wenzie simu, atasema bwana huku mwenzetu hakuna usalama, kwa hiyo njooni, kwa tutaenda wote kwa pamoja. Naona hilo litatusaidia.
Mimi nikushukuru. Wengi wametoa maoni yao kuhusiana na masuala hayo ya kiusalama, lakini wengine wanasema kutokana na ugumu wa maisha kwa namna moja ama nyingine ndio unasababisha vijana wengine ambao wanashindwa kujiajiri wanaingia kwenye matukio kama haya ya kiuhalifu. Lakini wengine wanasema kidogo kwa sasa imepungua pungua kwa sababu fedha wengi hawana. Sasa mtu anaona akiiba pikipiki anaenda kuiuza wapi?